You have all the money. You have everything. You do not have enough staffs. You do not have enough machineries. You do not perform well. Poor performance. Namshauri wewe pia kazi imekushinda. Yes, kazi imekushinda. Tulikuwa tumalize lini na hawa?
Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu.
Mwaka gani? Mwaka huu. Maana yake sema mwezi ujao tunatakiwa tuwe tumemalizana nao.
Mwezi ujao. Kweli.
Mzee, tunawadai pesa hawa. Sikiliza, kwa nini hawafanyi kazi yetu? Wanalala usingizi. Watu humu ukipita muda wote pamelala, site imelala. Traffic jam kubwa. Ukitoka Tegeta ukiwa unakuja kote pamechimbwa. Wamefanya extension ya barabara, wamezuia kila mahala. Dar es Salaam hiyo ya kutokea huko haipitiki. Watu wote wanakimbilia barabara ya Mbezi chini kwa sababu barabara hii haipitiki. Wamezuia kila mahala na hawafanyi kazi yenyewe, hawafanyi. Sio hawa tu, hawa wanaishia wapi? Hawa wanaishia hapa Mwenge.
Washa Mwenge, yeah.
Kuna wale wa kule na wafuata, na ninyi hamtushauri, mmekaa mmerelax, na wenyewe wanatuona sisi kama labda sijui ni shamba la bibi. We are not shamba la bibi. You have our money?
Yeah.
We have our money. Why are you laughing? Why are you relaxing? Why you are not stressful? You have our money. Why? I always pass here on Saturday. I always pass here on Sunday. No one is working here. Do you know that Dar es Salaam now is with the highest traffic jam? Do you know that?
Yeah.
You know you are one among the reasons. Do you know that?
Yeah.
Now why are you relaxing? You have our money. You are out of time. You don't want to work properly. Why are you relaxing? We are not of that type. When we decided to have this project, we knew what we want. And you are letting us down. China Geo. China Geo, a state-owned company. Why are you doing this to us? So, no country representative, no quality assurance manager, no work supervisor. You are just going as you want. This is not proper. We cannot allow that. No way. And look, my brothers, if you do not tell your bosses to come right here in Tanzania, I will do something very, very, very harmful.
Kwa mfano kipande hiki lot 1 hii yenye urefu wa kilomita 13.5 ulikuwa umetumia karibia 60% ya muda na kazi iliyokuwa imefanyika ilikuwa ni 17%.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliona kwa kweli kuja tarehe 30 mwezi wa 4 2025 kwamba watakuwa wamekamilika, tuliona hiyo ni uongo. Kwa hiyo tuliwapa ushauri, na wa kwanza tulichowaambia ni kuongeza muda wa kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo wazitumie vizuri siku za Jumamosi, siku za Jumapili na nyakati za usiku, wafanye hizo kazi kuhakikisha wanaisukuma kweli hiyo kazi iende. Lakini kama ambavyo umeona kuna baadhi ya vipande wanafanya kazi muda mwingi, lakini kuna baadhi ya maeneo hawafanyi kazi muda mwingi. Kwa hiyo time management pia tumeiona hiyo ni shida kwenye kipande hiki, na hata kile kipande ambacho utaenda cha kutoka Mwenge kwenda hadi basi haya kule Tegeta.
Ndio. Kwenda Tegeta. Ndio. Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo tulikuwa tumewasihi sana, tunaelekea kwenye kipindi cha mvua, na mvua karibu zinakuja.
Ndio.
Hii ni Machi hii, karibu mvua zitakuja, na mvua zikija maeneo haya ya Mwenge, hii barabara ya kwenda Tegeta huwa inajaa maji sana. Kwa hiyo tuliwaambia kwenye hizi kazi wajitahidi ku speed up, lakini kwenye ku speed up zile kazi ambazo kutekelezeka kwa kazi A hakuziwi pia kutekelezeka kwa kazi B, basi zifanyike zote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Miongoni mwa changamoto, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba kwamba contractor ambaye ni kandarasi, tulikuwa tunaomba kitu kimoja kwenye issue ya malipo, anachelewesha sana. Kwa hiyo hicho kitu kinatuumiza sana kama kero namba moja katika mradi wetu, lakini kwenye majukumu mengine tutatimiza vizuri, isipokuwa changamoto ya kucheleweshewa mshahara ni changamoto kubwa. Lakini pili, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo haziwezi kukosekana. Mfano kama huenda tunafanya kazi Kwa muda wa masaa unakuta 12. Katika masaa 12 mtakiwa ujaziwe overtime ambao muda wa ziada, lakini unakuta hivyo vitu havizingatiwi kwa 100%. Kwa hilo nalo ni tatizo.
Mikataba tunavyoingia kazini tunasainishwa mikataba. Kuna watu hapa wana mikataba tofauti tofauti, lakini kuna watu wanaweza kupunguzwa kazini, si kwamba kazi imeisha, ila hatujajua wana mantiki gani. Wanaweza kuwapunguza watu kwa kusema kazi ambazo mlikuwa mnafanya zimeisha, kwa maana hiyo tunawaondoa kazini, lakini baadaye kuna watu wengine wanawarudisha kazini. Wakati huo mlisainishwa mikataba ya kwamba mpaka mwisho wa mradi, lakini baada ya watu wengine kurudishwa kwenye kazi, wanachopewa wanapewa mikataba mingine ambayo ni ya miezi labda mitatu. Sasa hivi watu wameletewa mikataba ya mwezi mmoja mmoja, kwamba mwezi tarehe 31 mwezi wa tatu mkataba utakuwa umeisha. Sasa sijajua ndo kazi inaishia hapo au kama inaishia hapo, lakini kuna watu wana mikataba ambao haijazingatiwa. Kwa cha kwanza tunataka tujue kama mikataba wao wanazingatia vile ambavyo labda Wizara ya Kazi inatoa au la. Ya pili, kama alivyozungumza mwenzangu hapa kuzungumzia mishahara. Mishahara tuliyocheleweshewa sio mwezi huu tu peke yake. Ni mara nyingi watu wanacheleweshewa, lakini wanatoa notice kwamba bwana tumechelewa kwa sababu hii. Lakini kwa mfano mwezi huu hawakutoa notice yoyote, wamekuja kutoa notice siku husika ambao ni siku ya mwisho wa mwezi.